Asante linaweza ikawa ni neno moja lakini lenye maana kubwa sana kwa mtu ambaye analipokea. Mimi nataka nikwambie asante kwa kuchagua Clouds News. Sasa hizi hapa ni habari za biashara. Hapa mahali panaitwa Uchumi Zone. Changamoto ya uhaba wa mbegu zinazostahimili ukame sambamba na uwepo wa bei ghali ya pembejeo za kilimo vyaelezwa kuwa ni kigezo cha kuwakatisha tamaa wakulima wengi. Aziz Kendamba ameandaa taarifa hii hapa, inaletwa kwako na Golgano Mwakalobo.
Uhaba wa mbegu zinazoendana na mazingira ya kilimo cha kisasa pamoja na uwepo wa gharama kubwa za zana za kilimo vimeelezwa kama mojawapo ya changamoto zinazochangia kurudisha nyuma jitihada za wakulima kujikwamua kimaisha. Baadhi ya wakulima wajasiriamali wakizungumza wakati wa uzinduzi wa taasisi ya Agro for Help inayojishughulisha na utoaji wa ushauri wa masuala ya kilimo, wamesema changamoto hiyo kwa sasa imekuwa ikichangia uwepo wa mavuno hafifu.
Tunaomba serikali ihakikishe inatusaidia sisi wakulima kwenye swala la madawa. Mkulima ananunua dawa, ukifika ukipiga dawa unakuta sio yenyewe, lakini lebo inakupa ndio yenyewe.
Kwa upande wake, mwakilishi wa kampuni ya Balton inayojishughulisha na kilimo na usambazaji wa dawa za kuzuia magugu anabainisha mkakati wa kampuni hiyo katika kuwasaidia wakulima.
Kama tutapata elimu ya kilimo, umaskini utakuwa ni basi. Na wakulima wadogo hawa wadogo wadogo ndio wengi. Kwa mfano Dodoma. Dodoma kuna ardhi ambayo ni nzuri sana, ina madini yote yanayotakiwa kwenye kilimo.
Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa taasisi hiyo, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Hashimu Mgandilwa akatoa wito kwa serikali kudhibiti na kusimamia ipasavyo suala la upandaji holela wa pembejeo za kilimo.
Lakini hata Wizara ya Kilimo iendelee kutusaidia tufanye ukaguzi wa mara kwa mara kuhakikisha mbegu zilizopo masokoni ni sahihi, lakini dawa zilizopo masokoni na zenyewe ziwe ni sahihi, ili wakulima wetu ambao tumedhamiria kuwainua tuwainue tukiwa na moyo thabiti, kuonekana sisi tumedhamiria kuwainua, lakini hata hawa tuliowapa mamlaka ya kusambaza hizi pembejeo wanafanya shughuli hiyo.
Mwaka Shukuru ambaye ni mshindi wa shindano la Malkia wa Nguvu lililokuwa likiendeshwa na Clouds Media Group anaelezea sababu za kuanzisha taasisi hiyo.
Sisi ni waanzilishi wa Agro for Help Foundation, wote wawili hapa mnaotuona ni product ya Malkia wa Nguvu. Tumetoka, tulikuwa ni wafanyabiashara wa kilimo, kwa hiyo tunajua vizuri sana changamoto za biashara za kilimo, na tukaona zawadi hii tuichukue tuipeleke kwa wakulima ambao wao ndio wazalishaji kubwa wa mazao na ndio watu ambao wanafanya kazi ya kukuza uchumi wa nchi yetu.
Taasisi hiyo inatarajia kuwafikia wakulima katika maeneo mbalimbali nchini na kuwapatia msaada wa ushauri.
Huo ndio mwisho wa taarifa za uchumi ndani ya Uchumi Zone. Mwanzo nilizungumza nikasema kwamba nimegundua kitu, unaweza ukafanya chochote ukiamua. Majibu ya kidato cha 4 yametoka. Kwa maana hiyo, kwa zile shule 10 bora ambazo zimefanya vizuri, Fedha Boys, St Francis Girls, Kaizege Junior, Marian Girls, Marian Boys, Santa Louis, Shamsie, Anwarite, Kifungiro pamoja na Thomas More Machirwa, kwa sababu tu waliamua. Lakini kadhalika watahiniwa 10 bora waliofanya vizuri waliamua, ndio maana wameweza kufanya hivyo. Lakini pia na zile shule 10 ambazo zimefanya vibaya zaidi kitaifa, bado kuna tumaini. Tukiangalia hili tunajifunza, alafu mwaka kesho pia na sisi tunaweza tukajitahidi tukafanya vizuri. Hongera kwa wale wote ambao wamefanya vizuri majibu ya kidato cha 4. Huyu hapa rafiki yako unayempenda sana, anaitwa Jacob Mbuya. Mikononi mwake amesheheni habari za michezo na burudani. Atatembea na wewe kuhakikisha kwamba mko wote viwanjani, natoka jasho kidogo, alafu mwishoni anamaliza habari usiku huu wa leo.